Jina langu ni Layton Elia Mtafya. Umri wangu ni miaka 42. Elimu yangu ni chuo cha ufundi. Ni mwenyeji wa Chimala, Mbeya. Kabila langu ni Mndali. Ninaleta simulizi hii kwa ajili ya mafundisho na elimu kwa watu wa sasa na vizazi vijavyo. Naomba kuwa makini katika simulizi hii, maana ni matukio yaliyonitokea, ni matukio ya kweli katika maisha yangu. Matukio yaliyonitokea ni matukio 31 ambayo ni mazito ukiacha haya ya kawaida. Ninaomba nianze kuyaeleza matukio yaliyonitokea kuanzia kuzaliwa mpaka hivi sasa ninapokwenda kuielezea simulizi hii. Nimezaliwa katika familia ya watoto 10, babangu akiwa na wake wawili. Ndani ya watoto 10 mimi ni mtoto wa mama mkubwa. Baada ya kufika umri wa miaka 7, wazazi wangu walinipeleka katika shule awali, shule ya msingi. Nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Katika elimu yangu ya shule ya msingi nilikuwa mchoraji sana wa picha, lakini kwa baadaye ile kazi ya uchoraji ilinishinda kutokana na mikono yangu ilianza kutetemeka. Niliendelea tu kuwa na kuendelea tu masomo mengine kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la nne. Nilipofika darasa la nne, uwezo wangu wa akili nilikuwa na akili nyingi sana, lakini nilipofika darasa la nne uwezo ule ulipungua na nilishuka kabisa kimasomo kutokana na nilianza kujitafutia pesa nikiwa ni mtoto mdogo. Ndani ya kutafuta zile pesa, ilikuwa ni kwenye mji wetu kulikuwa kuna soko ambayo inaitwa Magulio. Ilikuwa ni kila siku ya Alhamisi. Nakwenda sokoni naajiriwa kama dalali wa uuzaji wa nguo, ndipo akili zangu zilipoanza kushuka kimasomo. Nilikuwa nashika nafasi nzuri sana kwa kipindi cha mwanzoni, lakini baadaye nilipoingia tu kuanza kutafuta pesa, akili yangu ilianza kushuka kabisa kimasomo. Badala ya kuwa mtu wa kwanza wa pili, nilianza kushika nafasi ambazo zilikuwa si nzuri. Niliendelea na ile hali. Nilipofika darasa la saba sikuchaguliwa kuendelea na masomo. Ndipo wazazi wangu waliponitafutia chuo cha ufundi. Chuo hicho nilikwenda kufanya mtihani Mbeya mjini na nilifaulu kwenda chuo cha ufundi Singida. Lakini baada ya kufika Singida shuleni, kitu nilichotoka nacho Mbeya kwamba nimeapply mechanics, baada ya kufika Singida haikuwa hivyo. Baada ya kufika Singida tuliambiwa watu wote mliokuja kwa ajili ya mechanics, mwalimu wa mechanics amepata posti ya kwenda kusoma Ulaya. Kwa hiyo itawabidi watu wote mliokuwa mmechukua fani ya mechanics muangalie fani zingine ambazo mnaweza mkazi ambayo utakayoipenda. Chuo hicho kilikuwa kina fani saba. Ndani ya fani saba ni lazima uzunguke kila fani, unazunguka kama mzunguko wa wiki mbili mbili na mnafanya mtihani. Baada ya kuzimaliza zile zote fani saba, ndipo mimi nilikwenda kufaulu katika fani ya umeme wa majumba. Nilifanikiwa kupata cheti changu nikiwa na fani ya umeme wa majumba. Lakini kuna tatizo ambalo lilikuja kunipata baada ya kufika kurudi kijijini kwetu ambao ni Chimala. Watu wa mji wa Chimala wakawa baada ya kutoka masomoni Singida, niliporudi kijijini Chimala, upande wangu wa kazi za umeme ilikuwa ni ngumu sana kupata kutokana na umbile langu la nilikuwa ni mwembamba sana. Kwa hiyo watu walikuwa hawaniamini kunipa kazi za kufanya wiring katika majumba ya watu. Siku moja babangu mdogo alikuwa anahitaji kufanya kazi ya wiring katika nyumba yake na alitafuta fundi. Alipompata yule fundi, akamuomba fundi kwamba mimi niwe msaidizi wake. Alimuomba fundi kwamba nina kijana wangu hapa naye ni fundi umeme, ninaomba mfanya naye kazi. Nilipopata kibali kwa yule fundi ili nifanye naye kazi ya wiring, mimi nikiwa kama msaidizi. Baada ya kuimaliza ile kazi kwa babangu mdogo, ile kazi yule fundi alimueleza babangu mdogo kwamba huyu kijana ni fundi moja mzuri sana. Baada ya kuimaliza ile kazi, ndipo baadaye baba mdogo alianza kunitafutia kazi kwa baadhi ya watu na kunisifia kwamba nina kijana wangu na ni fundi mzuri, fundi wa umeme wa majumba. Lakini bado watu wakawa hawaniamini kutokana na umbile langu. Maisha yaliendelea kuniwia magumu sana. Nilianza kupata kazi hapa na pale, lakini kazi yenyewe unapata leo, kuja kupata kazi tena inaweza katika mwaka mzima. Hali ile kwangu mimi sikuweza kuivumilia, na nilikuwa wakati huo tayari niko katika chumba cha kupanga ambayo tayari nimeshaanza maisha yangu ya kujitegemea. Siku moja nikiwa nyumbani nimejipumzisha, alinitembelea mdogo wangu. Baada ya kufika nyumbani kwangu, yule mdogo wangu akawa alikuja tu kwa ajili ya kunitembelea na tukawa tunaongea maneno ya hapa na pale. Tukiwa tunaongea yale maneno, baadaye alitokea mtoto wa tajiri. Mtoto yule wa tajiri alipofika pale nyumbani ninapoishi mimi, alikuja kwa ajili ya kumtafuta mdogo wangu ili amsindikize kwenda benki apeleke pesa. Mtoto wa tajiri ambaye ni tajiri wa ule mji tulipokuwa tunaishi. Mimi nilimuuliza yule mtoto wa tajiri kwamba unahitaji mdogo wangu akusindikize kwenda benki kwenda kupeleka pesa, Mtoto wa tajiri aliniambia kwamba anakwenda benki kupeleka pesa, anamuomba mdogo wangu amsindikize. Kabla ya kuondoka, mimi nilimuomba mtoto wa tajiri niangalie hicho kitabu chake cha benki. Alitoa pale kitabu na nikaanza kukikagua. Nilipoanza kukikagua kile kitabu niligundua kuna mapungufu mengi sana ndani ya kile kitabu. Maana nilikikagua chote nikakiangalia, nikajua kina mapungufu mengi sana. Kwanza kabisa, mapungufu yaliyopo kwenye kile kitabu cha benki, picha ambayo ni passport size ilikuwa imewekwa kwa nje. Yaani picha imewekwa kwa nje ambayo ni picha hizi za passport size imebandikwa kwa gundi maalum ambayo ndio gundi ya karatasi imebandikwa, ile picha imebandikwa kwenye kile kitabu. Nikakiangalia vizuri sana na nilimuuliza maswali yule mtoto wa tajiri kwamba hiki wewe nimekipataje na pesa unazozipeleka benki unazitoa wapi? Akaniambia kwamba pesa ninapewa na babangu na ametukatia vitabu hivi vya benki ambao anatuwekea, ametufungulia akaunti watoto wote na tunapewa pesa kila wakati tunazipeleka benki kama akiba yetu. Nilimshukuru sana na nilimwambia kwamba kitabu unakipataje? Aliniambia kwamba ni ukienda benki hiki kitabu unakwenda unapewa. Nilimshukuru na waliondoka na mdogo wangu. Mimi niliendelea pale kujipumzisha. Baadaye walirudi, waliporudi mtoto wa tajiri aliaga na waliondoka. Mimi nilimuuliza mdogo wangu kwamba unaweza kukileta kitabu kama cha ule mtu, kama unaweza kunifanyia mpango nipate kitabu cha ule mtoto wa tajiri? Akasema mpango gani ambao unaweza mimi nikakufanyia? Nikamwambia ninahitaji kile kitabu. Aliniuliza mdogo wangu kwamba sasa hata kitabu nikikuletea wewe kitakusaidia nini? Nilimwambia mimi kitanisaidia, na si unaniletea moja kwa moja, unakichukua alafu baadaye unakirudisha. Akasema haina shida, maana mimi kwenye chumba cha ule mtoto na anapoweka kitabu ninapafahamu, na kwenye chumba chake huwa mara kwa mara naingia. Nikamwambia nitashukuru sana kama ukiliweza hilo zoezi. Akaniuliza kwamba lini sasa unakihitaji? Nikamwambia subiri nitakupa jibu. Ndipo mimi nilipoanza kufanya process na mimi za kwenda kufungua account. Nilifanikiwa na mimi nikapata kitabu. Baada ya kumaliza process zote, nilikaa baada ya wiki 2 nikakabidhiwa kitabu changu. Nilipokabidhiwa kile kitabu ndipo nilipomweleza mdogo wangu kwamba ninaomba uniletee kile kitabu. Akaniambia upo tayari? Nikamwambia niko tayari. Akaniambia sawa, jiandae tu, kesho mimi kitabu ninakuja nacho. Na kweli alifanya vile mdogo wangu. Alikichukua kile kitabu na kuniletea. Baada ya kuniletea kile kitabu, nilichokifanya ni kutoa picha kwenye kitabu changu, na nikatoa picha ya kile kitabu cha ule mtoto wa tajiri, picha ya kitabu changu, picha ya mtoto wa tajiri kwenye kitabu chake, nikaibandika kwenye kitabu changu. Nilichokifanya pale ni kuangalia tu ile mihuri ilipozunguka niiweke sawa isije ikaenda tofauti. Nilifanikiwa nikaibandika ile picha vizuri kwa kutumia gundi ya baskeli. Nilipofanikiwa, ila picha yangu sikuweza kuibandika kwenye kitabu cha ule mtoto wa tajiri kwa sababu nilijua kwa baadaye lazima nitairudishia kama kawaida. Kila kitabu kio kina picha yake vile vile. Nilivyofanikiwa lile zoezi, ikawa tena tatizo upande wa nauli. Maana nilipiga hesabu kwamba nikisema niende benki ya hapa kwetu Imara, wahudumu wa ile benki wengi walikuwa wananifahamu. Niliona ili upande wangu itakuwa ni ngumu kutokana na wahudumu wengi walikuwa wananifahamu kwa sura. Na lile jina langu na jina la mtoto wa tajiri watajiuliza kwamba imekuwaje. Kwa hiyo nijua hapa kwa vyote vile nitakamatwa. Nilichokifanya hapo ni kwenda Mbeya mjini. Nilipofika Mbeya mjini nilikwenda moja kwa moja mpaka benki. Nilipofika benki, kitu cha kwanza nilipofika pale nilipewa fomu kwa ajili ya kujaza kiasi ninachohitaji cha pesa. Nilijaza ile fomu. Baada ya kufanikiwa kujaza fomu nikajipanga mstari. Nilipofika zamu yangu nilikuwa na hofu kidogo, lakini si sana. Nilipofika tu zamu yangu nikatoa kile kitabu cha akaunti, kikakaguliwa. Baada ya kukaguliwa na mimi wakaniangalia. Yule dada aliyekuwa pale mhudumu akampa mwenzie, mwenzie naye akajazajaza wanavyojua wao, kikagongwa muhuri, kikarudishwa kwa mtu wa kwanza. Nikahesabiwa kiasi cha pesa ambazo nilizokuwa nimezichukua. Kitabu kilikuwa kina 300,000, lakini mimi nilichukua 180,000. Baada ya kuzichukua zile pesa, nilitoka pale na kile kitabu moja kwa moja mpaka mwaka huo, na kilikuwa ni miaka ya 90 na wakati huo ninafanya lile zoezi. Nilipofika stendi ya mabasi kwa ajili ya kurudi mimi nyumbani, muda huo nilikuwa bado zile picha sijazibadilisha. Lakini nilipofika stendi nikiwa nasubiri gari, alitokea kijana mmoja ambaye alikuwa ni yeye ni conductor wa haisi moja. Aliponiona ile stendi, aliniuliza swali moja ambalo lile swali lilinishtua sana. Huyo kijana ananifahamu na alinitaja kabisa kwa jina kwamba Laito, kuna watu wanakusubiri Chimala stendi. Nikamuuliza watu gani? Akanitajia akasema mtoto wa tajiri na watu wengine wengi, kaka zake na baadhi ya watu wanakusubiri pale stendi. Nikamwambia wananisubiri mimi kwa swala lile. Yeye lile alikuwa hajalielewa vizuri.
Ila alisema tu kwamba wanasikia wewe umekuja kuwachukulia pesa, kwa hiyo wanakusubiri stendi. Nilishtuka, na baada ya kushtuka nilikuwa nimeshagundua kwamba tayari kuna tatizo limeshatokea.